Sauti ya mfalme wa wafalme.
Habari na haujambo na jiukupoa na karibu sana kwenye kipindi cha Zinanyamvuliwa. Hii leo tunakwenda kuiangazia nyimbo ya mfalme, nyimbo ya Mtemi, anakwenda kwa jina la LUNG'WECHA Mwanituli. Ni dakika 17 ambazo zimeondoka toka ripoti saa 2 kamili za jioni. Na juko poa, mimi nakwenda kwa jina la Itemo Itemo. Karibu sana kwenye kipindi cha Tunazinyamvua.
Hii ni sauti ya mfalme wa wafalme.
Naam, unaweza ukatucheki pia kwenye nambari zetu za simu 0757177077. Unaweza ukatushauri chochote pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook kwa jina la Itemo Itemo. Lakini pia unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini na ukatupa mawazo kwamba kitu gani tufanye ili uweze kuenjoy zaidi. Bila kupoteza muda, twende tukaisikilize nyimbo hii.
Hii ni sauti ya mfalme wa wafalme akiwa hapa Rwenge Studio Kagongwa, akiwa na Jefta producer Kadege na wafu ugeto mwalimu wa bumbiti munchongio mabiti onalizika nangwe ngwitagineruwa behingwe konana naleho angahana.
Rwenge Record.
Mfalme huyu LUNG'WECHA Mwanituli kwa hapa anawataja maproducer pamoja na studio ambayo huwa anarekodia. Wimbo haujaanza, tuendelee kumsikiliza.
Tikanangwe ngwitagineruwa behingwe konana naleho angahana naliyombera umonakulila naliyombera mashida onaruhagaho nalindo.
LUNG'WECHA Mwanituli anasema mtafanyeje sasa jamani, kwa sababu mimi naye nimeridhika kabisa kufanyia kazi kwenye hii studio na niko hapa hii leo kuzungumzia maisha ambayo mimi nimeyapitia tangu nikiwa mdogo. LUNG'WECHA Mwanituli anasema wewe Ituli ndiye Mungu wangu, endelea kunibadilishia dawa ili niweze kuendelea kufanya vizuri zaidi. Ituli ni baba yake wa dawa, kama ambavyo namsikia anakwenda kwa jina la LUNG'WECHA Mwanituli. Kwa hiyo Ituli ni baba yake wa dawa, anamwambia baba yake wa dawa, baba, endelea kunibadilishia badilishia dawa ili niendelee kufanya vizuri zaidi. Ukumbuka amesema huu wimbo anazungumzia maisha yake toka akiwa mdogo. Tuendelee kumsikiliza. LUNG'WECHA Mwanituli anamwambia baba yake, baba, usife moyo, endelea kunipigania. LUNG'WECHA Mwanituli anasema, baba, kama utashindwa wewe, mimi nitakwama na nitashindwa kabisa.
Teseka ngwarukumba tujomishinga
LUNG'WECHA Mwanituli bado anamlilia baba yake wa dawa kwamba ukikwama wewe baba yangu, mimi nitateseka. Ukikwama wewe Mungu wangu. Kama ulivyomsikia mwanzoni, anamtaja kama Mungu wake. Anasema nitateseka mtoto wa Lukumba, nitateseka sana mimi mtoto wa Lukumba. Lukumba ni jina la baba yake au babu yake pengine.
Bagine Tanzania ngini no yakulinga wogeke tuwabeshi dalali tugete jirani.
Anasema nitaidanganya nini Tanzania nzima? Mimi mchezaji wa nyimbo za asili, nitaidanganya nini nchi hii kama nitaacha umalenga nikiwa sina hata chochote? Kama itafikia hatua ni feli kwenye hii sanaa ya nyimbo za asili Tanzania nzima na sina kitu, nitaidanganya nini Tanzania nzima?
Jirani woja tuwesumba beyune wikanake shino wikanake.
LUNG'WECHA Mwanituli anasema akishuka kwenye sanaa hii ya nyimbo za asili ni lazima watu watamuuliza, umeambulia nini sasa? Ulikuwa unajiita kisiki cha mti wa mgongwa, umeambulia nini sasa na ule umwamba wako? Ulikuwa unasema wewe ni mwimbaji mzuri lakini hauna chochote. Tuonyeshe uko na nini, umepata nini kwenye uimbaji wako? Kuna kitu gani ambacho umefaidika nacho sasa? Anasema LUNG'WECHA Mwanituli.
Elala kwenghona mhala ujigolole nzila itule nagike gutomo nagahayila nagike gete isumbe jina mhala wabalengi logwe.
Sowe ng'weng'wela gikoi.
LUNG'WECHA MWANITULI bado anamlilia baba yake, endelea kunijali mzee, usife moyo baba yangu, endelea kuzinyosha njia zangu, nifunge vizuri ili nikishuka nishuke na mali kama ambavyo nilisema siku unaniapisha kwamba nikishuka nishuke na fedha pamoja na ng'ombe na mali nyingi mno, kwani mimi ndiye mzee wa mamalenga wote.
Nogweso we ng'weng'wela gikoi. Nogweso. Enia yane nene majizeze lingobeko.
LUNG'WECHA MWANITULI anasema hata Gwisu mwambie kwamba nia yangu mimi ni kula vinono. Mwanituli hapa ametumia jina la Ngobeko. Ngobeko pia ni jina lake huyu Mwanituli, na amesema mwambieni Gwisu. Gwisu ni jina la mtu pia ambaye sasa anawatuma watu wamjuze kwamba yeye nia yake ni kutaka kula vinono. Huyu Ngobeko kwa jina jingine anakwenda kwa jina la Mwanituli, ukipenda unamuita Ngobeko. Tuendelee kumsikiliza.
Uli Mungu one gete gobuhaga Mungu one ng'wenu. Nelela gwe ng'holo baba, nelela gwe.
LUNG'WECHA MWANITULI bado anamlilia baba yake. Amerudia verse ile ambayo tulitafsiri kule nyuma. Anasema ni wewe tu baba yangu Ituli, wewe ni Mungu wangu, ukikwama mimi nitakuwa mbwa kwenye dunia hii.
Kwelemba gine. Ye Tanzania ngime. Noyaga kulinga tuntunulu gete. Dalali gete. Ya. Jirani boja tuwe somba ngimuno.
LUNG'WECHA MWANITULI bado anasikitika, bado anamlilia baba yake, anasema nitawaeleza nini watu kama nitaacha, kama itafikia hatua ya mimi kustafu kazi hii na nikawa sina chochote, wataniuliza Watanzania.
Bebe mbehi wikana ko wewe. Baba, nelela gwe ng'holo nitunge chiza gete. Ujikolole nzila jane na gike kutumwa na
LUNG'WECHA MWANITULI bado anamlilia baba yake, baba usife moyo, endelea kunipigania, zinyooshe njia zangu, nifunge vizuri kabisa ili nikashuke na mali nikitaka kustaafu kazi hii.
kahila. Isumbe jina mhala wa balengi. Ugweso mung'wela nugweso. Enia yane nene gete.
LUNG'WECHA MWANITULI bado anasisitiza, hata Gwisu mwambie nia yangu mimi ninahitaji kula vinono. Mwambie hata Gwisu nia yangu mimi ninahitaji kula vinono tu.
Numala ubuluhi.
LUNG'WECHA MWANITULI anasema nikianza kula vinono shida zitakuwa zimepungua.
Yamabinitela kababehi. Omalwa. Nungalo obulambila ifaida ya lububu. Paka mtwe gokujichege. Oh,
LUNG'WECHA MWANITULI anasema habari ya nyimbo hizi, habari ya usanii, habari ya sanaa haieleweki. Show zetu tunazifanyia kwenye mavumbi na faida za kutokana na vumbi haziwezi kukuletea matokeo kama akili yako haujaiweka vizuri. LUNG'WECHA MWANITULI anasema kama hautotumia akili zako sawasawa, wewe pamoja na usanii wako unaweza usifanye matokeo mazuri, kwa sababu faida inayotokana na vumbi inahitaji akili zako zikae sawasawa ili uweze kufaidika nayo.
Supana mala. Unibegeje mwana nkwimba. Unipunze
LUNG'WECHA MWANITULI anamwambia baba yake, baba yangu, ninakuomba mfalme, nitengenezee supana malaya ili iweze kunisaidia.
Ngahi baba gete. Nayukila manyanza mna manindo. Nagiza nasagalilaga. Mapesa, mapesa. Numa
LUNG'WECHA MWANITULI anamwambia baba yake, nitengenezee kasia ili niweze kuwa na safiria ninapovuka maziwa pamoja na mito, ninaporudi niwe nimeenea pesa na mapesa wa Mwakengere. Kengere ni jina la baba yake.
Babake angekuwa ni George, angesema niwe narudi na pesa, mtoto wa George. Hivyo ndivyo anavyomaanisha Ng'wanituli.
Mapesa. Numala ubuluhi babehi, iya mabina idelaga gete. Umala nungalo obulambila. Ifaida ya lububu ukonghana gete. Mpaka muntwe gokujichege. Bana malaya gete. Unibegeje ng'wana nkwimba. Uniponzela ngahi.
Hii ni vesi ambayo ameiimba kule mwanzo na tumekwisha kuitafasiri. Kama haujaielewa pia unaweza ukarudi hapo ukaisikiliza na ukaielewa vizuri. Na kwenda kwa jina la Itemo Itemo, unaweza ukanicheki kwenye 0757177077. Bado tunaendelea.
Nagiza nazagalila. Pesa, mapesa, mapesa. Yushila na gushila.
Naam, anasema nikienda na kasia ambalo nimetengenezewa na baba, nikienda na spana malaya ambayo baba amenitengenezea, nitakuwa narudi na pesa na shida zitaisha. Hapa anavyokuwa anasema kasia pamoja na spana malaya, anamkumbusha baba yake amtengenezee dawa kali. Hapa ameficha maneno, lakini anamaanisha baba yake amtengenezee dawa kali. Anaposema unitengenezee kasia, ni dawa kali. Anaposema unitengenezee spana malaya, ni dawa ambazo zinakuwa zinashika sehemu yoyote ili kusudi maisha yaweze kwenda vizuri. Anasema na akishatengenezewa hivyo, shida zitakuwa zimeisha. Anasema usipokaza roho unaweza ukajichoma mkuki. Shida ni mbaya mno, anasema Lung'wecha. Lung'wecha Ng'wanituli kwa machungu makubwa anataka kulia. Anasema, mimi nimehangaika mno, nimeteseka mno, nimekulia maisha ya tabu mno mimi, anasema Lung'wecha.
Namhala wa balengi. Nakulila makoye.
Anasema mimi nimekulia maisha ya shida, tulikuwa tunakomba mboga, mnakunywa mlenda, mlenda, hakuna ugali wala nini, ni mateso niliyokulia. Tulikuwa tunakunywa mboga za majani, mnakunywa kama uji.
Talingima. Akombaga makubi. Inkulu jitenda gutichuka.
Lung'wecha Ng'wanituli anasema maisha niliyokulia ilikuwa ni hatari kubwa, magoti yalikuwa yamekongoroka mbaya, ni kama kwato hivi, kwa machungu makubwa. Anaongea Lung'wecha Ng'wanituli.
Ukugeniha gete, lotumagwa.
Lung'wecha Ng'wanituli anasema hata ndugu walikuwa hawatutembelei kwa sababu tulikuwa hakuna chakula, waje wale nini? Kwa masikitiko makubwa, Lung'wecha Ng'wanituli anasema hata ndugu zetu walikuwa hawaji kututembelea kwa sababu familia ilikuwa haina chakula.
Lotumagwa lo ming'wana. Ubagisha ba Lung'wecha. Angombe yali na wangu wangu ajiye. Ogohaga nzala. Mungu.
Lung'wecha Ng'wanituli anasema hata ndugu walikuwa hawafiki nyumbani, ila walikomea jirani. Baadaye wanawaambia, mtawasalimia kwao na Lung'wecha, maana mimi nina haraka, labda nikipata muda siku nyingine muwaambie naweza nikarudi, lakini leo nina haraka, muwasalimie po kwao na Lung'wecha. Ameogopa njaa.
Abelaga unilang'hana buli gwishiku, nakamilishe nina shida nhale.
Lung'wecha Ng'wanituli anamwambia Mungu, naomba unisimamie. Mungu, naomba uniongezee siku za kuishi. Kuna jambo kubwa nataka kuja kulifanya kwenye hii dunia.
Nalipangila.
Ulilagija pye Tanzania nzima.
LUNG'WECHA Mwanituli anasema, Mungu naomba uendelee kunisimamia, ninataka niwe naisaidia Tanzania nzima kwa kuikopesha chakula. Anasema LUNG'WECHA Mwanituli.
Kushila na kushila.
Anasema nikifanikisha hilo basi mimi mambo nitakuwa nimekamilisha. LUNG'WECHA Mwanituli amerudia verse ile ambayo tulitafsiri kule nyuma, so kama hukuielewa unaweza ukarudi hapo na ukaendelea kuisikiliza. Mimi nakwenda kwa jina la Itemo Itemo, tukutane siku nyingine kwenye uchambuzi wa nyimbo nyingine. Mpaka hapo sina la ziada, nikutakie siku njema.
Ulu nigemeng'eja gete, lunalindunene. Nang'waga makoye. Nakondaga ulu jitenda kuti. N'abadugu nduhu geni. Otumagwa loming'wana. Bebe, ubagisha balung'wecha aho giko. Nali wangu wangu na jiru nene. Ogohaga nzala. Nakamilishe. Umo nalipangila. Yeah, uyulagija. Ilogo nghana abe yejitale mhola. Yani, umayo ntale zaidi gete welelo. Kulomba mhola. Maana Mungu anaweza akabadilisha wakati wowote. Masikini wa leo ni tajiri wa kesho. Tajiri wa leo ni masikini wa kesho. Nashangaa kwa dakika hii, nzogi mulole muone.